Yes, kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 5 ni kilele cha maadhimisho ya siku ya wanaume kwenye kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Hapa ni TAG-SAHARE Revival Church. Kwa sasa tamkaribisha mchungaji wetu, ni mchungaji Agustino Wihale ambaye ndio mchungaji wetu ambaye anatulea. Kwa hiyo nitamkaribisha aweze kusema maneno mawili matatu kuhusiana na siku ya leo. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaume
mfano na utukufu wa Mungu.
Wanaume
ni mfano na utukufu wa Mungu.
Asante sana. Mungu awabariki sana. Kwanza kabisa niseme kwamba leo imekuwa ni siku ya furaha sana, ni siku njema sana ambayo haijawahi kutokea kwa sababu hii ni mpya, kila siku haijawahi kutokea chini ya jua ambayo Mungu ametupa wanaume kufikia hatima ya kilele cha siku yetu au juma letu ambalo tulilisubiri kwa muda mrefu sana na hatimaye leo Bwana ametupa neema ya kuona. Tunasema hakika Bwana ni Ebeneza, ametusaidia.
Amen.
Lakini pia imekuwa ni siku nzuri, wanaume wamefanya mambo mengi mazuri sana ambayo kiukweli amekuwa surprise kwa kila aliyeona na aliyesikia. Kama ni nyimbo, basi imekuwa ni kitu ambacho kila mtu amepigwa na surprise fulani kwamba kumbe wanaume wana uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa. Kwa kweli mi kama mchungaji nasema asanteni sana sana kwa utumishi wenu ambao mmejitoa, mmefanya kwa bidii zote, na kwa kweli asanteni viongozi. Tunaye mwenyekiti hapa, asante sana. Tunaye mtunza hazina, asante sana. Tunao wengine ambao hawapo, viongozi wako nje kikazi, lakini wote kwa pamoja wameshirikiana. Tunasema asanteni sana kwa utumishi wenu na Mungu awabariki sana. Wanaume
ni mfano na utukufu wa ni mfano na utukufu wa Mungu.
wanaume Asante, Mungu awabariki sana.
Amen.